Na naona pia we moyo wako unataka ndugu yako arejee vile alikuwa.
Mm.
Bwana Emmanuel hayuko salama.
Mhm.
Huyu mke wake amefanya mpaka Bwana Emmanuel akili haziko vile zilikuwa.
Na hiyo kitu nilishuku. Ehe.
Kando na kumpangia ajali na kufanya vyote, wakati aliona na alielewa familia mnataka kuingilia hii maneno, bado alirudi kule na akajihusisha na hayo maneno na akafanya Bwana Emmanuel sahi akili yake haiko vile ilikuwa.
Eh, eh, ehe, ehe, eh,
Na mimi naomba Bwana Emmanuel akili irejee salama. Bwana Emmanuel akili yake ikiwa salama, pia kwa familia itakuwa ni furaha.
mm.
Hello hello guys, mambo vipi? So guys, make sure umesubscribe na usikose kuacha comment hapo chini. So manze, leo tuko na Emmanuel hapa, tuko na brother yake hapa Dan na tuko na daktari as well. So Emmanuel anasema like anataka bibi yake wapendane venye walikuwa wanapendana kutoka kitambo. Anampenda sana na anaweza taka bado bibi ampende na yeye bado anampenda. So na yeye brother yake Dan anasema Emmanuel akai ule brother yake wa kitambo. Wa sahi na wa kitambo kuna tofauti. So imebidi tulete daktari pia naye atuambie ni nini inaendelea. So that's why tuko na daktari hapa. Emmanuel, uko aje?
Mi naiko sawa, naendelea poa. Mguu inaendelea ikirecover pole pole.
Okay. Dan, mambo vipi?
Mambo poa Jeff, niko poa.
Uko fiti? Mm.
Nashukuru at least ulinisikiza.
Mm.
The last time nilikuwa na wewe nilikuambia ndugu yangu anahitaji usaidizi, either therapist ama daktari ule mwenye mlikuwa naye ambaye nilikuwa sijakutana naye, na nashukuru leo umemleta na tuko kwa hiki kikao, ningependa atusaidie.
Mm. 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 Okay.
Nimeshukuru sana.
Okay.
Yeah.
Asante manze.
Wacha tupee daktari kazi yake.
Mm.
Wacha kusema therapist.
Mm.
Daktari mwenyewe anajua kitu atasema.
Mm.
Wewe wacha kujiamulia.
So tupatie daktari kazi yake.
Tupe daktari kazi yake na ndio maana ako hapa. Wewe unajua aje kama atasema ni therapist?
Mm.
Eh? Mimi niko sawa, daktari wacha mwenyewe aamue.
Okay. Daktari, nafasi ni yako.
Jambo.
Jambo jambo.
Na nimesikia kila mtu amesema yuko salama.
Mm.
Kwanza niwashukuru, mmepata nafasi na mkakuja. Kidogo nimewachelewesha, poleni sana. Ila shughuli kidogo za hapa na pale zilikuwa zimenishika, unaelewa hii kazi yangu. Kuna watu wako sehemu lazima niende niwaangalie, lazima nihakikishe hiyo huduma nafanyia kila mtu. Unaelewa kazi yangu Bwana Jeff.
Naelewa daktari.
Si mtu mmoja nahudumia, kuna wengine pia wako sehemu lazima nifike. Kwa hii jambo la Bwana Emmanuel.
Mm.
Kwanza Bwana Emmanuel, nilikueleza vizuri wakati wa mwisho tulikuwa hapa. Nilikueleza na nikakwambia yule mwanamke ambaye uko naye, yuyo ambaye alisababisha ukapata haya matatizo ya ajali, nilikueleza huyo mwanamke atoke kwa nyumba. Kwa nini mpaka saa hii bado huyo mwanamke anaonekana yuko kwa hii nyumba? Kwa nini?
Daktari, mimi ningependa tu, mimi familia yangu bado naipenda na mke wangu bado nampenda, na mimi nilikuwa nataka unisaidie bado niendelee kupenda familia yangu kama hapo awali.
Lakini Bwana Emmanuel, unajua mtu ambaye amekutakia mabaya, mtu ambaye amejaribu kukupangia mpaka kifo, huyu si mtu wa kukaa na yeye. Na ndio maana mimi ushauri watu na kueleza, unafaa kuelewa mtu ambaye unakaa na yeye. Huyu mwanamke Bwana Emmanuel hakuwa na nia mzuri na wewe. Huyu mwanamke amekufanyia vitu vingi sana, na leo nataka nikuwekee chini ya maneno ambayo huyu mwanamke amekufanyia. Ile wakati tulikuwa hapa sikutaka kuongea, nilitaka kwanza nikuachie muda pia wewe ujaribu kuenda kujifikiria, lakini nimeona mpaka sasa umeshindwa kujifikiria we mwenyewe, na ndio nimesema ikiwa umeshindwa kujifikiria, mimi nitakusaidia Bwana Emmanuel, pia we uweze kujifikiria. Naomba unipe mkono kwanza, nisalimie. Hii maneno ambayo imekuwa ikifanyika Bwana Emmanuel, na ndugu yako Dan ako hapa pia. Ndugu Dan, naomba unishike mkono kwa kuwa hii ni familia. Unajua Dan, wewe umesimama sana na huyu ndugu yako na umejaribu kumweleza mabaya ambayo anafanya na yale mazuri, lakini kidogo ni kama hataki kukuelewa.
Ndio.
Sana.
Na naona pia we moyo wako unataka ndugu yako arejee vile alikuwa. Bwana Emmanuel hayuko salama. Huyu mke wake amefanya mpaka Bwana Emmanuel akili haziko vile zilikuwa.
Na hiyo kitu nilishuku. Ehe.
Kando na kumpangia ajali na kufanya vyote, wakati aliona na alielewa familia mnataka kuingilia hii maneno, bado alirudi kule na akajihusisha na hayo maneno na akafanya Bwana Emmanuel sahi akili yake haiko vile ilikuwa.
Ehe. Ehe.
Na mimi naomba Bwana Emmanuel akili irejee salama. Bwana Emmanuel akili yake ikiwa salama, pia kwa familia itakuwa ni furaha. Alafu pia nyinyi kama familia, hawa watu wamekaa kwa ndoa kwa miaka mingi sana. Wameoana kwa muda gani?
Saizi nilikuwa inaelekea miaka 5.
Hii ni kama muda wa miaka 5. Bwana Emmanuel, miaka 5 ni muda mrefu sana.
Yes.
Mtu unafaa kuwa na mtoto. Wewe kama mzee wa boma, hausikii kuna vile unafaa kuwa na mtoto, umri umeenda, unapotezewa wakati? Au jisikii ni kama unapotezewa wakati?
By the way, daktari umeanza ku make sense. Naona kama kuna venye bwana nipoteza wakati ya kupata mtoto.
Ndio.
Naona ina make sense kidogo daktari, hiyo nakubaliana.
Na Bwana Dan, ulieleza Emmanuel na ukamwambia ile mambo ambayo inaendelea.
Yes.
Huyu mwanamke amekuwa akishika ujauzito. Si eti ako na matatizo. Amekuwa akishika ujauzito na si mara moja. Inaenda kama mara 4-5. Amekuwa akishika ujauzito wa ndugu yako. Lakini ye mwenyewe alikuwa anajua ile kitu ilikuwa imemleta kwa hii familia haikuwa ni ndoa. Yeye alikuwa amekuja kutafuta mali. Na ndio maana kila wakati alikuwa anashika ujauzito, alikuwa anatoa ujauzito wa Bwana Emmanuel.
Hii tena.
Alikuwa anatoa ujauzito wa Bwana Emmanuel.
So si kwamba hawajai fanikiwa.
Bwana Emmanuel yuko sawa sana, mwanamke wake yuko sawa sana.
Ni Ehe.
Ako na uwezo wa kubeba ujauzito.
Ehe.
Bwana Emmanuel, pia nguvu zako za kiume ziko sawa kabisa.
Naona.
Ila
Haya, niko sawa.
na naomba kupitia nguvu hizi akili irejee salama. Irejee salama kabisa.
Thank you.
Uwe salama.
Thank you. Thank
Bwana Emmanuel, usimame kama mwanaume wa familia. Usimame kama mwanaume. Mwanamke hafai kukuwa na sauti kukushinda we mwanaume. We ndio kichwa ya familia. Bwana Dan, unakubaliana na mimi, yeye ndio kichwa ya familia?
Nakubaliana na wewe kabisa daktari. Yeye ndio kichwa ya familia na nimetaka asimame kama mwanaume, aone mabaya na aone mazuri.
Ndio. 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 We ukiwa kama kichwa ya familia, haufai kukubali jambo lolote baya ifanyike kwa familia yako. Lakini nakuonea huruma, ulikuwa unafanya hii maneno ikiwa akili zako hazielewi. Saa hii nafikiri akili yako itaanza kupata ufahamu huyo ni mwanamke wa aina gani.
you.
Ukishaelewa huyu ni mwanamke wa aina gani, hapo sasa ndio nataka ukue Bwana Emmanuel.
Okay.
Sijui kama kuanzia saa hii sasa bado utarudi kumuona huyu mwanamke kama mwanamke wako.
Daktari, kumbe hiyo kusema nilete mkono ulikuwa unamaanisha kuna kitu.
Ndio.
Jua kuna kitu imetoka hapa ikakuja kabisa ikaingia.
Ndio.
Na nimeona nimeanza kuwa kama sasa mwanaume wa boma.
Utasimama kama mwanaume
Nimeona sasa inafaa nisimame kama mwanaume wa boma.
kwa familia isiingie mchezo.
Hey, daktari umenisaidia.
Yeah.
Kwani mkono daktari imekuwa na nini? Unajua kuna vile nimefeel.
Ndio maana nimekueleza.
Aha.
Ndio maana nimekueleza. Yale maneno yote ambayo umekuwa ukifanyiwa haikuwa ni kusudi la Mwenyezi Mungu. Hii ni mambo ya kufanyiwa, na vile umefanyiwa we mwenyewe hukuwa unajielewa. Bwana Emmanuel, naomba uzidi kusimama kama mwanaume. Bwana Dan, asante sana na kushukuru kwa kuweza kufahamu na kuona jinsi ndugu yako yuko, na ndio maana ukaambia Bwana Jeff tufikie hii hatua ambayo tumefika leo.
Asante. Yeah.
Umefanya jambo la busara. Pia we nakuombea kwa familia yako, uzidi kusimama hivyo hivyo, isije ikatokea siku pia we ukapata madhara kwa familia yako.
Asante. Asante daktari.
Salama.
Asante sana daktari.
Bwana Emmanuel, niko kwako. Unajua kuna wanawake unaweza ukaoa ukaleta kwa boma, wengine wakatengeneza na wengine wakabomoa. Huyu alikuja kubomoa, hakukuja kutengeneza. Bwana Emmanuel, naomba akili irudi kwa kichwa yako.
Hata Biblia inasema. Yes.
Huyu mwanamke asiweze kukukalia siku ingine tena.
Sasa daktari, niko na swali.
Ndio.
Nifanye aje ndio huyu mwanamke aende? Kwa sababu venye umesema inafaa niondokee kwa nyumba.
Ndio. Unajua ni wewe hujasimama kama mwanaume, lakini naamini kutoka leo tukitoka hapa, kutoka leo tukitoka hapa utaenda na usimame kama mwanaume, na nataka niweke nguvu kwa mdomo wako. Lile jambo ambalo utatamka hivi likuwe ni jambo la kusikika. Ukimweleza toka na ikuwe ni kutoka, ukimweleza enda na ikuwe ni kuenda. Bwana Emmanuel, familia yako inakutegemea,
Yes. Kabisa, kabisa.
nyumbani wazazi wanakutegemea. Yule mama ambaye umemwacha kule nyumbani usimwaibishe.
Kabisa, kabisa daktari.
Na daktari, nina swali.
Ndio, ndio,
Kwa sababu tunataka usaidie huyu ndugu yangu kabisa, na vile unaona miaka pia inasonga, siku hazirejei nyuma wala hazimngoji.
ndio, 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 ndio,
Tunazidi kwenda mbele, miaka inakimbia na maendeleo pia.
ndio,
Unaona wakati huyu ndugu yangu aliachana na yule mke wake wa kwanza, mambo yake mengi yalisimama kimaendeleo, hakusonga sana, ni kama aliegemea upande wa kule kwa bibi yake.
ndio, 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 ndio,
Mambo mengi anafanya kule na ni kisiri.
ndio,
Hatujakuwa tukipata ufunuo kamili kuhusiana na maisha yake na maendeleo na chochote.
ndio,
Kile kikubwa alifanya ni kukubali tu dada yetu mdogo aishi kwake akiwa katika shule.
ndio,
Sasa nilikuwa nauliza, atakapo achana na huyu mke wake wa sasa, wewe kama daktari unaona maisha yake ya usoni yako vipi?
ndio, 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 ndio.
Tafadhali tusaidie hapo pia.
Bwana Emmanuel, mimi naomba unipe muda kama wa siku 3 hivi, ikienda sana siku 3.5, niende niangalie na nimchunguze yule alikuwa mke wake wa kwanza, kama alipata mtu ama kama yuko salama.
Okay. Okay. Yes.
Kama yuko salama, mimi nitarejesha Bwana Emmanuel kwa bibi yake, nitamrejesha kwa bibi yake. Hata ikitokea ni Bwana Emmanuel ataenda akipigia bibi yake magoti ili arudi, hilo naye lazima nitafanya. Na ikiwa nitaona kuna matatizo kwa huyu mwanamke, lile jambo ambalo nitafanya ni kutuma mwanamke ambaye yuko na akili kwa Bwana Emmanuel, mwanamke ambaye ataona huyu Bwana Emmanuel anahitaji kuendelea, mwanamke ambaye ataheshimu familia ya Bwana Emmanuel.
Tashukuru.
Bwana Emmanuel asipate tu mwanamke ambaye atakuja na akose kuheshimu familia yake. Ile vitu zote ambayo Bwana Emmanuel amefanyiwa, naona leo imekuwa ni siku ya mwisho. Bwana Emmanuel, usimame kama mwanaume, tunze familia yako.
Nashukuru sana daktari. Asante sana daktari.
Salama.
Na hapa pa kulialia, hapa mahali ambapo amekuwa ukisema kitu chochote kuhusu bibi yake anakuwa na hasira,
Asante sana.
Ndio, ndio,
anakuwa emotional, anakuwa mtu wa kupinga.
ndio.
Hiyo shida bado itakuwa ama umeimaliza daktari?
Kuanzia sasa hivi Bwana Emmanuel yuko kwa akili zake.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha, hata saa hii niko sawa, imeisha, imeisha.
Bwana Emmanuel yuko kwa akili zake sasa.
Saa hii akili yangu imerudi.
Bwana Emmanuel, nimesema tu usimame kama mwanaume.
Yeah.
Asante Bwana Dan.
Nimeshukuru sana daktari.
Bwana Jeff, asante kwa kazi nzuri unazidi kuifanya.
Asante sana daktari. Yeah.
Daktari, nashukuru sana.
Salama.
Nashukuru sana. May God bless you.
Tutazidi kufanya kazi.
Yes.
Huyo mwanamke anafaa kupata adabu. Anafaa kupata adabu ambayo hata isahau katika maisha yake.
Na mahali pa huyu mwanamke kuondoka katika familia yetu, pia sisi tukue pale, ama ndugu yangu Emmanuel afanye yeye kama mwanaume kivyake, sisi tukue pale Kwa muo msaada ama yeye atafanya peke yake, daktari?
Daktari ameshamaliza. Daktari amesema mimi mwenyewe niende nikuwe kama mwanaume wa boma. Najua venye nitahandle hapa, haina shida. Hiyo saa hii hata unaweza tokea, unaweza toka tu kwa hii situation juu mimi nitahandle kama mwanaume kwa sababu kumtafuta ni mimi nilimtafuta. Wacha mimi mwenyewe sasa nimhandle kama mwanaume. Asante.